Hello, hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi Maridhawa, kipindi pendwa, kipindi cha Pambe. Kipindi hiki bwana kinaangazia masuala mbalimbali, kinaangazia masuala ya urembo, masuala ya mitindo na vile vile masuala ya utanashati na staili za kimaisha kwa ujumla wake. Lakini leo hii tunakutana na fundi ambaye pia ni mwanamitindo anayebuni mavazi ya kike na ya kiume. Hii ni nadra sana kukuta mafundi wengi wanashona mavazi ya kike na ya kiume. Si mwingine niko na Kezia, lakini utakuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu mimi ni Ana Mtua. Karibu. Kezia, karibu katika kipindi cha Pambe.
Asante.
Mimi naitwa Ana Mtua. Na wewe jina lako waambie sasa wakusikie, unaitwa nani?
Naitwa Kezia Kaita. Mimi ni fundi. Ndio kazi ninayoipenda.
Sawa sawa. Kuna mafundi wengi, kuna mafundi wa umeme na nini. Kwa hiyo watazamaji wanapenda kuona wajue wewe ni fundi wa nini haswa?
Mimi fundi wa kushona nguo.
Fani hii uliipata wapi ya kuwa fundi, ya kuwa mbunifu wa mavazi?
Fani hii niliipenda kutoka kwa kakaangu. Alikuwa anashona na mimi nikitoka shule naenda pale naangalia. Nilivyomaliza darasa la 7, baba akanipeleka kwenda kusoma moja kwa moja ufundi kwa sababu nilikuwa naupenda.
Ulivyomaliza darasa la 7 baba akakupeleka moja kwa moja kwenye ufundi.
Moja kwa moja kwenye ufundi.
Mtazamaji, unaweza kuona jinsi mzazi wake aliona kipaji kutoka kwake moja kwa moja, akaona bwana amemaliza darasa la 7 lakini mwanangu ana kipaji, basi moja kwa moja nimpeleke kwenye shule ya vipaji. Basi ni wito wangu mimi na ni wito wa jamii nzima kwa wazazi kuona watoto wanapenda nini na kuwapa kitu wanachokifanya ili kutengeneza taifa ambalo ni bora na vile vile lina vipaji mbalimbali. Kezia, wewe unabuni mavazi ya aina gani? Ya kike na ya kiume au ya kike peke yake?
Mavazi ya kike na ya kiume yote nashona.
Sawa. Haya mavazi yote unayaweza kwa ufasaha kabisa, ya kike na ya kiume?
Nayaweza vizuri sana.
Umepata wapi ujuzi huu wa kuweza kushona mavazi ya kike na ya kiume? Maana hiki ni kipaji.
Nimesoma. Nimeenda shule kabisa. Nikasoma miaka yangu miwili ambapo nafundisha mavazi ya kike na ya kiume. Nilipotoka pale moja kwa moja nikaanza kufanya kazi yangu.
Kwa hiyo unajisikiaje kuwa unaweza kushona haya yote ya kike na ya kiume?
Najisikia furaha. Kwa sababu wanawake wengi hawawezi mavazi ya kiume. Ndio kitu ninachojivunia.
Sawa sawa. Kwa hiyo tukitaka kuongelea upekee wako, wewe nini upekee wako haswa? Maana kama designer wako wengi na mafundi wako wengi, upekee wako haswa ni nini?
Mimi ambaye ni fundi najiamini, hata mtu akija hapa nitamwambia kwamba njoo kesho kutwa au njoo kesho. Kwa hiyo mimi sio fundi muongo. Mimi ni fundi mkweli. Ndio ninachojivunia.
Maana wanasema fundi mkweli ni kinyozi tu.
Hamna, hata ukimwachia kichwa utakikuta pale pale kijanyolewa.
Una nini cha kuambia watazamaji? Je, fundi mkweli ni mpaka awe kinyozi peke yake kwamba unaenda na kichwa unanyoa, au hata wewe fundi wa kushona?
Mafundi wote sio wa kweli, ila ni wewe mwenyewe unavyojiwekea. Wewe mwenyewe unavyojiwekea kwamba mimi niwe hivi, nisiwe muongo kwa kuvuta wateja wako wafurahie kazi yako.
Nataka uniambie huwa unapitia mchakato gani wa kuona mavazi, kubuni mavazi mpaka kutokea vazi kamili?
Napitia lakini sio sana.
Huwa unapitia mchakato gani?
Mchakato unaweza mteja akakwambia nataka mshono huu hapa, lakini ukaumiza kichwa hata siku mbili tatu bado nguo hujaikata. Baadaye unaweza ukakata nguo ukaishona ikatoka. Zamani tulikuwa tunaangalia kwenye magazeti, mapicha, au unanunua karatasi unaangalia, au unachora kwenye daftari. Mtu akisema nataka mshono huu hapa, unamchorea ni huu hapa, anakwambia ndio. Lakini kwa sasa hivi watu wanakutumia kwenye simu. Kwa hiyo akipata mshono, fundi bwana, naomba nishone huo mshono. Unaangalia, unakata nguo yako, basi nguo inatoka.
Uwaga unawapa nafasi wateja wako katika mchakato wa kubuni, au wewe kwa sababu ni fundi basi moja kwa moja mteja akija unambunia tu wewe? Waga unawapa nafasi ya kushiriki wateja wako katika mchakato mzima wa kubuni mavazi?
Lazima wote tusaidiane, fundi na mteja. Kwa hiyo mimi kama fundi namwambia wewe nenda, Nitakurushia kwenye WhatsApp. Ukiupenda utaniambia, naweka tafuta, ukiona mshono nirushie. Nikisema hapa mzuri, sawa, kama sio mzuri basi mimi nitakushonea na ujua mwenyewe ambao utaendana na umbo lako.
Kulingana na umbo lako.
Na umbo lake. Kwa hiyo huwezi ukamshonea nguo hivi hivi mtu haviendani na umbo. Unaangalia umbo kwanza.
Kwa na vigezo gani ambavyo huwa unaangalia katika kuchagua rangi? Katika kuchagua rangi ya mavazi ya mtu fulani na fulani, huwa unachagua, huwa unazingatia nini hasa?
Unazingatia rangi ya kitambaa na rangi ya mtu.
Rangi ya kitambaa na rangi ya mtu.
Na rangi ya mtu. Maana kuna rangi ya mtu na rangi ya kitambaa vinaendana, hawezi akavaa. Kwa hiyo inabidi uchague rangi ya kitambaa na rangi ya mtu vinaenda tofauti, hii itamfaa au haitamfaa.
Kumbe kuna watu wanafanana na rangi za vitambaa.
Kwa mfano mtu mweusi ana rangi yake, mtu mweupe ana rangi yake.
Unaweza kukuta kitambaa kinafanana rangi vile vile.
Sasa hapo ukimshonea rangi zinafanana
atakuwa haonekani. Sawa sawa, nimefurahi kujua hilo kwamba watu bwana wana rangi zao, lakini pia vitambaa vinaweza kufanana na rangi za watu usoni. Sawa.
Unamshauri kwamba hii rangi hapa bwana usishone. Chukua labda rangi hii hapa, kwa sababu sitaangalia vitambaa vinakuja sapo kwenye simu. Kwa hiyo naambia chukua rangi hii hapa, hii hapa itakupendeza, hii hapa ikupendeze.
Kezia bwana, nini kinafanya wewe mitindo yako au mavazi yako yawe ya kipekee kabisa?
Ni ubunifu.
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 Sawa sawa. Hauna nakshi zako labda peke yake ambazo unajua hizi nikiziweka zinanitambulisha mimi kama Kezia? Kitu fulani nikiweka kinanitambulisha mimi kama Kezia. Kwamba mtu akiona tu mtaani mtu kapita bwana anajua yule Kezia yule.
Zipo. Nikikushonea nguo wewe ukitoka hata kama unakaa uwe Dodoma, uwe kwamba Arusha, mtu akikuuliza nani kakushonea hii nguo, nimeshona bwana sehemu fulani, anaitwa mdada fulani hivi. Kwa hiyo ndo nimeshona huko. Hapo unapata namba ya mteja. Huyu anakupigia simu, bwana kuna mtu nimempa namba. Kwa hiyo atakupigia simu, anataka ashone nguo kaipenda.
Kwa hiyo wewe una vinakshi vyako ambavyo ni vya kwako peke yako unavyojua vinakutambulisha?
Ni ubora tu kwa nguo. Ukishona nguo vizuri kila mtu ataipenda. Ukishona nguo vizuri, ikimkaa mteja vizuri, lazima kila mtu ataipenda, atauliza umeshona wapi. Kwa hiyo unapata namba nyingi sana, wengine huwajui. Unapigiwa na wateja mbalimbali.
Katika kuweka nakshi mbalimbali kwenye mavazi yako, changamoto gani unakutana nayo unapobuni mavazi haya yasiyokuwa labda ya kawaida ambayo yana nakshi fulani? Waga unapata changamoto gani?
Changamoto zipo. Unaweza ukapata kitambaa, mteja anakuambia niwekee labda urembo huu hapa. Ukaenda ukatafuta ukakosa. Tena kesho yake ukaenda sehemu nyingine, labda ndo utaupata, lakini kwa shida.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe urembo pia unapatikanaga saa nyingine kwa shida.
Unaweza ukatembea hata maduka matano upate. Pengine mpaka Tandika huko uende ukahangaike upate. Maana urembo mwingi unauza Tandika.
Mwanamitindo wetu mahiri, labda wewe una malengo gani hapo baadaye? Una mpango wa kuendelea kuwa fundi kibaraza, fundi cherehani kawaida, au una malengo gani ya mbele baadaye huko?
Mimi mbele na malengo kuwa fundi mkubwa zaidi.
Waambie watazamaji malengo yako.
Nitambulike kila sehemu, nionekane mitandaoni, niwe superstar wa kushona nguo za kike na za kiume.
Wacha.
Ndio mbele ndo malengo yangu, nifungue ofisi kubwa, nipate wanafunzi. Ndio malengo yangu.
Kwa hiyo Kezia, wewe pia unakaribisha wanafunzi?
Nakaribisha wanafunzi wa aina zote. Wa kike na wa kiume wote. Nawakaribisha.
Mtazamaji wa TBC1, ni wasaa tena mwingine ambao tupo hapa hapa kwa Kezia, lakini tunakutana na fundi mwingine. Yeye anaitwa Noel na atajitambulisha kwa kina, anafanya nini na nini mahali hapa. Basi karibu tuendelee kumsikiliza. Karibu sana kaka Noel.
Asante dadangu. Kwanza karibu.
Asante sana.
Mimi naitwa Noeli Paulo Lupapa. Nashughulika na ufundi hapa, kazi za nguo za maharusi na suti za kiume. Mimi ni fundi. Nipo kwenye ufundi zaidi ya miaka 10 na kitu. Hii ndio ofisi, tuko hapa zaidi ya miaka 10. Hizi nguo ni mzoefu sana na kazi yangu.
Nashukuru sana kwa kunitembelea hapa. Shughuli zangu kwa kweli ni mzuri, nafurahia na kazi yangu. Nafurahi sana na kazi yangu. Na wateja wananiitika, wapo kila sehemu ndani ya Dar es Salaam.
Katika miaka yote hiyo 10, kuna mafanikio gani ambayo umeyapata hapo ukasema kweli hii kazi ya ufundi ni kazi ambayo imenipa maisha?
Na nafurahi sana kwa sababu nilikuwa nimeanza na mashine moja ambayo ni mashine ndogo. Sasa hivi nafurahi na mashine zaidi ya 4. Na mafundi wenzangu nafanya nao kazi, na wateja nadhani wanazidi kuongezeka kila siku. Wanafurahi kile ambacho kitu nakifanya. Nafurahi, lakini changamoto kwenye kazi zipo. Inabidi tukabiliane nazo vizuri. Lakini maisha bado yanaenda.
Unawaambiaje mafundi wachanga au watu wenye vipaji ambao wako mtaani wanaona mbona hii kazi ngumu na siwezi?
Kazi, hakuna kazi rahisi. Lakini kila kitu natakiwa uvumilivu. Uvumilivu kwanza, uipende kazi yako. Ukipenda kazi yako, nadhani kila siku utakuja kazini na unafanya kitu kizuri. Na mtu ambaye kama anatamani kufanya hii kazi awe mvumilivu, kwa sababu elimu lazima mwanzoni unapoitaka elimu lazima kuna changamoto unakutana nazo. Mimi mwenyewe nimekutana nazo changamoto wakati najifundisha ni nyingi sana.
Kwa ni barabara yenye makorongo na mabonde, sio tambarare.
Sawa.
Mtazamaji, sio tambarare.
Na mafanikio yapo. Mafanikio yapo. Mimi toka hiyo miaka 10 nadhani toka nilikokuwepo nilikuwa nafanya kazi kwa watu. Lakini sasa hivi nafanya kazi ofisini kwangu. Nafurahi sana kuwa na ofisi, na hicho kitu ambacho nilikuwa nakililia kila siku niwe na Ofisi yangu.
Ofisi yako. Mwisho wa dhiki ni faraja.
Faraja.
Kwa hiyo sasa hivi angalau uko kivulini umepata faraja, upata ofisi yako.
Najua asubuhi ninavyotoka najua sehemu gani naenda.
Ndio.
Sina ile kwamba eti leo nitaamka nitaenda wapi. Najua kabisa naenda ofisini kwangu, nikifungua wateja wanakuja, napata riziki, nafanya na mimi mambo yangu, nasaidia familia.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu nashukuru na mafanikio yapo mengi nimeyapata.
Kwa hiyo suti kama hii hapa ni wewe mwenyewe umedesign na umeshona wewe mwenyewe?
Hii suti nimeishona mimi mwenyewe.
Wow, kama ya dukani.
Kwa mkono wangu.
Umeshona kwa mkono wako.
Kwa mkono wangu.
Mtazamaji, unaweza kuona namna ambavyo amebuni hii suti. Ese, basi nikajua suti ni ya dukani.
Na shela kama hilo hapo, hizo nguo.
Na mashela kama haya yote ni wewe umeshona?
Nimeshona hizo. Nyingine ili hapa.
Sawa sawa.
Naendelea kushona.
Kipaji hiki ulikitoa wapi? Au ghafla tu ulisema leo naamka naenda kwa fundi?
Hapana.
Umepata msukumo gani?
Kwanza nyumbani, wakati niko shuleni, nikirudi shule kulikuwa na mashine nyumbani. Alininunulia kaka yangu.
Alikununulia kaka yako?
Nikifika nyumbani nachukua kanga za dada zangu napinda. Basi nikawa kumbe najua. Nikawa nimesafiri kuja, baada ya kumaliza nikaja mjini. Mjini ndo nikaanza kujifundisha hii kazi. Nadhani ndani ya mwezi mmoja nikawa najua nguo zote za kike na za kiume.
Ulikuwa una nia?
Niliipenda kazi yangu. Japokuwa kulikuwa na changamoto, lakini mimi nilijua kwa sababu natafuta elimu, natafuta maisha.
Hakuna kinachoshindikana, popote penye nia pana njia. Ndio maana alionesha nia na sasa hivi yeye ni fundi mahiri kabisa. Madizaina wengi na wabunifu wengi huwa wanabuni mavazi ya kike peke yake au ya kiume peke yake, lakini wewe kwako imekuwa ni tofauti. Mahali hapa pia nimeona Kezia naye anabuni ya kike na ya kiume. Nyinyi hapa mnawezaje kubuni mavazi ya kike na ya kiume?
Kwanza mimi nilivyojifundisha, fundi wangu nilimkuta anashona nguo zote.
Fundi alikuwa anashona nguo zote.
Nguo zote za kike na za kiume.
Sawa sawa.
Na mimi nilikuwa napenda nishone nguo zote za kike na za kiume. Nilivyokuwa naanza kushona, dada zangu ananiletea nguo nashona, na kaka zangu ananiletea nguo za kiume nashona. Kwa hiyo nikawa nimeelewa nguo zote za kike na za kiume. Ndio nikaanza kujua na nimeipenda kazi yangu na bado nafanya vizuri kwenye kazi yangu.
Kwa hiyo unashona mavazi yote kwa ufasaha?
Safi kabisa.
Au kuna mavazi ambayo unajua yanayoweza zaidi kuliko mengine?
Ukitaka hata nguo za harusi nashona. Zote nashona.
Na nini hiki kitu ambacho wanasemaga kwamba mara nyingi fundi mkweli ni kinyozi, nyinyi mafundi wa cherehani, mafundi vibaraka ni waongo. Fundi mkweli kinyozi tu. Je, kuna ukweli katika kauli?
Sio kweli kwa mimi, kwa sababu kinyozi hajawahi kuachiwa kazi. Na kinyozi hajawahi kuachiwa kazi. Unavyoambiwa mwaminifu mtu, achiwa kitu alafu kesho mtu akija akikute.
Sawa?
Ndio.
Lakini kinyozi hajawahi kuachiwa kichwa eti kinyoe hichi au nakuachia kesho nikikuta. Sisi tunakuwa waaminifu kwa sababu gani? Watu wanashindwa kutuelewa. Sisi tunakuwa na wateja, anakuja mteja huyu leo, utamwahidi kesho. Ile kesho labda sisi ni binadamu, unapatwa msiba au unakuwa labda unaumwa. Kwa hiyo nguo ya kesho tayari imekuwa
inaendelea tena siku nyingine.
Anakuja mtu mwingine anahitaji kesho kutwa. Kwa hiyo hii nguo ya kesho hutoishona kwa sababu labda na wewe unaumwa au una tatizo, sawa?
Ndio.
Tatizo ndio linakuwa hivyo, lakini sisi waaminifu kwa kweli. Waaminifu kwa sababu mtu achiwe kazi, japokuwa labda utamwahidi kesho asubuhi njoo, labda itapita tu labda masaa hujaishona, na wewe ni binadamu una matatizo yako. Lakini kwa kweli mafundi ni waaminifu kwa kweli. Watu wanavaa kila siku. Watu wanavaa kila siku.
Sawa sawa, lakini kama una kazi nyingi zimekurundukia, kwa nini msio wa kweli kwamba bwana sasa hivi mimi nina kazi nyingi, hii ya kwako naichukua, lakini kazi nitaifanyia kazi baada ya muda kadhaa. Basi na shaka mtu anaweza kaelewa kuliko ile mtu unamwambia bwana mimi sina kazi, wewe niachie kazi yako na kushonea kesho unaikuta, wakati kumbe una kazi kibao.
Mimi naweza nikaona kama changamoto iko kwa wateja. Kwa sababu mteja anaweza akakuta unafanya kazi, sawa? Anakuja mteja mwingine anakulazimisha nifanyie hapa kazi. Umeelewa?
Ndio.
Bado yule mteja ambaye unamfanyia kazi yake. Kwa hiyo muda umepita ambaye ulimwahidi unamtengenezea na anakulazimisha kabisa hapa tunitengenezee. Sawa? Na bado mtu mwingine anakuwa, kwanza kama sisi mafundi huwezi kukataa kazi kwa sababu wote ni wanakuwa ni wateja wako na wanakuamini. Na mteja hawezi kuamini ukimrudishia nguo eti siwezi kuitengeneza. Anaweza akakwambia unadharau sana.
No.
Anakuambia mteja unadharau sana. Yule fundi anadharau, mimi nimerudisha kitambaa changu ameniambia hana muda. Kweli kabisa, lakini kwenye moyo wewe uko bize. Lakini unaweza ukamwambia mimi sina muda, atakwambia unadharau mteja.
Unaringa.
Unaringa, sijui una kazi nyingi. Basi unakuwa umempoteza mteja.
Ndio maana huwaga mnaamua tu kupokea.
Utakuwa mteja umempoteza. Bora umpokelee kazi, alafu baadaye ndio hivyo unaweza ukamchelewesha masaa kidogo, lakini bado mteja anataka aje muda ule ule, anaamini kama kazi yangu iko tayari.
Sawa.
Kwa hiyo changamoto ndo zinatokea hapo.
Fundi Noel, je, mnapitia mchakato gani katika kubuni mavazi yenu? Yaani kuanzia wazo liko kichwani mpaka inakuja kukamilika inakuwa nguo kamili. Mnapitia mchakato gani pale katikati?
Kwa kweli inakuwa ngumu sana. Hii kazi inatakiwa akili iwe imetulia. Utakiwa uwe na stress kichwa, kwa sababu kila kitu kinahitajika mahesabu, inahitajika nguo, mpaka kupatikana nguo ni kazi ngumu sana. Lakini mtu mwingine anaweza akaona ni kazi rahisi. Lakini ni changamoto kwa sababu kama wateja sasa hivi anaweza akakwambia bwana, bei aliyoshona kwa mwaka jana anataka ashone kwa mwaka huu. Wakati na sisi vifaa vinazidi naye mteja kuwa Lakini kazi yetu ni na changamoto sana, tunapitia mengi.
Fundi Noel, je, huwaga mnawapa nafasi wateja wenu washiriki katika huu mchakato wa kubuni mavazi? Au nyinyi tu mtu akija hapo hapo tu mnambunia mavazi? Huwa mnawashirikisha?
Kuna wateja kama mimi na wateja wangu ambao hata ofisini hawajui ofisi yangu.
Hawaji kabisa?
Hawaji kabisa. Kwa hiyo anaweza akatuma kitambaa na pikipiki, aidha anaweza nikaenda mimi kwake nachukua kitambaa na mbunia mimi.
Moja kwa moja. Hawana shida kabisa.
Mteja wangu ina maana mzoefu, mzoefu nimezoeana naye. Mteja kama ulishawahi kumshonea nguo, haina haja yani labda anakuamini wewe nitengenezee nguo yangu, mimi nakuamini. Mteja mwingine anatoka na mshono nyumbani, ana mshono wake simu, sasa hivi simu zina mambo mengi. Anakuja na mshono wake kwenye simu, anakuonyesha anataka mshono huu na wewe una ukopi au anakutumia kwenye simu, ndipo unamtengenezea.
Unazungumziaje matumizi ya vitu vya asili na vya kisasa katika kunakshi nguo ambazo huwa mnazitengeneza?
Kwa sasa hivi watu wanapenda sana tofauti, yani kama kacha. Wanapenda sana kitu kacha. Utofauti, yani hataki mtu aonekane kama yule uliomshonea fulani, na yeye anataka mabadiliko. Yani kuna utofauti wa mteja yule uliomshonea na mteja mwingine. Mwingine anaweza kawa kama hiyo nguo ulioivaa wewe. Mimi unaweza ukaja hapa kwangu nikakubadilishia baadhi ya kitu. Naweza nikakwambia hiyo nguo ulioivaa wewe ina tofauti. Sawa, nikutengenezee hivi ili ikae vizuri.
Ile hiyo ya kikacha zaidi, ya kiasili.
Ya kisasa, ya kiasili zaidi. Mimi naye naweza hivyo nakutengenezea.
Fundi Noel, Kuna wale watu ambao wako mtaani, kuna vijana ambao wana vipaji vya kushona na vile vile kuna wazazi wao ambao wanaona kwamba hawa watoto, mtoto huyu mbona anaonyesha kama anaweza kushona. Wewe unawaambia nini watu ambao wanasita na wako mtaani?
Mimi nawaambia watoto kwanza wasidharau vipaji vyao. Kila mtu ameumbwa na amezaliwa na kipaji chake. Si Watanzania wengi tuna kawaida bila kudharau vipaji vya watoto wetu. Tunapenda sana labda mtoto asome labda mpaka afikie chuo kikuu sijui apate kazi. Lakini hata hizi kazi zinasaidia vile vile na mtu anatoka kimaisha.
Ndio.
Wawalete na sisi tuna uwezo wa kuwafundisha wakatoka kimaisha. Tunao uwezo huo. Kwa sababu tunafundisha wana wadada wengi hapa, wakaka wengi tunawafundisha. Wawalete
Kuona wazazi wawalete watoto wao mahali hapa.
watoto.
Na wale watoto wenyewe unalipi la kuambia wanaokaa mtaani, labda unakuta wanavuta bangi, wanakaa mtaani, wanafanya mambo ambayo hayastahili kuweza kujipatia kipato. Unawaambia nini kuhusiana na kazi hii ya ubunifu wa mavazi?
Mimi nawaambia waachane nayo mambo ya mtaani, kwa sababu dunia inakokwenda natakiwa kila mtu uwe na kipaji chako, uwe na kazi yako ambayo wewe ndio ulisi wako. Kwa sababu mzazi anaweza kesho na kesho kutwa akawa atuendekee bahati mbaya, lakini Mungu lazima anaweza akamchukua mzazi wako ukabaki peke yako. Kazi yako ile inakuwa wewe ndo ulisi wako. Ulisi wako ni kazi yako. Mimi mwenyewe nimepotezea mzazi, lakini nimelia kwa sababu mzazi amepotea, lakini baada ya kuwa na uwezo wa kazi nadhani inanisaidia sana.
Sawa sawa.
Ni msaada mkubwa sana kwenye kazi. Ukiwa na kipaji chako huwezi kuyumba hata siku moja.
Katika mchakato huu wa kutafuta vazi hili la taifa ambalo limechukua muda mrefu kidogo, nini kifanyike ili zoezi hili la kutafuta vazi la taifa liweze kufikia tamati?
Vazi la taifa, kwanza nilishawahi kushona, kumshonea dada mmoja hivi vazi la taifa na alikuwa nafasi ya pili alishika.
Wow, hongera sana.
Nishawahi kushona.
Hongera sana.
Ilikuwa 2020 nishawahi kushona na alishika nafasi ya pili.
Alishika nafasi ya pili. Alikuwa vazi la kitaifa. Lilikuwa lina mahadhi gani labda ukiliangalia?
Nilidesign mimi mwenyewe.
Udesign mwenyewe. Ukaweka nakshi za aina gani?
Kitenge, ilikuwa nguo ya kitenge.
Ilikuwa kitenge. Sawa sawa.
Nilimdesignia na alichukua nafasi ya pili.
Alishika nafasi ya pili. Hongera sana. Kwa hiyo nini kifanyike ili mchakato huu kidogo uende haraka na mwisho ufikie tamati?
Mimi nadhani watu wanaangalia labda ofisi. Sio hawaangalii mafundi. Wanaangalia sana majina ya watu ya mafundi, sio hawaangalii mafundi, yani wale wenye uwezo wa kutengeneza mavazi. Kwa sababu fulani anamjua fulani basi atampelekea pale, lakini inakuaga changamoto kwenye mavazi. Unaweza kujua vile lile vazi halijashonwa vizuri. Yaani kama wanapeana tu labda kazi. Lakini mafundi wapo mtaani. Mtaani kabisa utamkuta mtaa kabisa, labda wewe unategemea labda ofisi iwe kubwa ndio upate labda vazi zuri. Hapana. Mimi nadhani wawafikie hata mafundi wa mtaani na mavazi wanashona kabisa mavazi mazuri kabisa.
Kwa hiyo mafundi wa mtaani pia mafundi vibaraza wahusishwe katika mchakato huu.
Wahusishwe, wapo kabisa mafundi wana design nguo vizuri.
Pengine tunaweza kupata vipaji ambavyo ni vipaji kabambe ambavyo vikatoa vazi zuri kabisa la taifa.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Basi kaka Noel, mimi nikuage, nashukuru sana kwa story yako, nashukuru sana kwa namna ambavyo umetuwezesha kujua kwamba kuna changamoto gani katika hii kazi na pia vile vile kuna mafanikio gani.
Asante dada Ana. Asante sana dada Ana. Karibuni tena. Nadhani isiwe mwanzo isiwe mwisho iwe mwanzo wa sisi kutupitia, na sisi tuna changamoto zetu. Mtupitie vazi la taifa, tunaweza kabisa kulitengeneza. Na wenyewe mtakuja mtaamini kwamba kweli hata mafundi wa mtaani wanatengeneza vizuri.
Sawa.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC1, mpaka kufikia hapa sina la ziada kwa siku ya leo. Ulikuwa hapa kwa fundi Kezia na fundi Noel wakikuonyesha mambo mbalimbali, haswa ubunifu wao wakibuni nguo za kike na za kiume. Wamekuelezea changamoto zinazopatikana na wamekwambia nini cha kufanya ili wewe uweze kuwa fundi hodari na fundi bora kabisa. Na pia wamechangia mada kuhusiana na vazi la taifa, namna gani na kitu gani kifanyike ili kuweza kutamatisha mchakato huu. Ulikuwa na mimi katika wasaa wote wa kipindi hiki. Jina langu mimi ni Ana Mtua.